Pita njia hii utakuwa salama.
You will be safe. This is not your wife.
Huyu sio mke wako,
This is not your husband to be.
huyu sio mume wako mtarajiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
This is not your wife to be.
Huyu sio mke wako mtarajiwa.
And because you do not want to listen to him.
Na kwa sababu hautaki kumsikiliza Mungu, haleluya,
Hallelujah. You want God to listen to you.
unataka Mungu akusikilize wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
He says, okay, go.
Anasema sawa, nenda.
But you are going in your way because you do not want to listen to me.
Na lakini unaenda kwa njia yako kwa sababu hutaki kumsikiliza Mungu.
If you could understand me and listen to me,
Kama ungalinisikiliza na kunielewa,
you could pass it in a good way and you could be safe.
ungepita kwenye njia nzuri na ungekuwa salama.
Then from the time you are in marriage, you have married each other.
Na kutoka katika ule muda ambao mmeoana, haleluya, mnaanza kupigana nyewe wenyewe.
Hallelujah. You start to fight each other. Then you ask in your mind, what's wrong with us?
Alafu unajiuliza katika ufahamu wako, kuna shida gani kwetu?
Because I can see even the divorce is coming.
Kwa sababu unaona hata taraka inakuja.
Why divorce is coming?
Kwa nini taraka inakuja na tuko kanisani?
And why in the church? It is because you wanted God to listen to you, but you did not want to listen to God.
Ni kwa sababu ulitaka Mungu akusikilize wewe, lakini hukutaka kumsikiliza Mungu.
So not all things you desire God to listen to you.
Kwa hiyo sio katika vitu vyote unavyovitamani Mungu akusikilize.
God will listen you and do them according to how you want them to be done.
Mungu atakusikiliza na atakufanya kutokana na jinsi ambavyo wewe unataka ifanyike.
I want to go to, you hear a person, I want to go to apply in a certain company.
Unamsikiliza mtu akisema nataka kwenda kufanya maombi katika kampuni fulani,
I want to go to work somewhere in a certain company.
nataka niende nikafanye kazi katika kampuni fulani.
He does not want to listen to God's desire.
Hataki kusikiliza kile ambacho Mungu anatamani.
He has an enthusiasm to work in a certain company because of a certain factor.
Kwa anatamani tu kwenda kufanya katika kampuni fulani kwa sababu ya sababu mbalimbali.
Perhaps that place is not a good place for you to work.
Labda ile sehemu inaweza isiwe salama kwako.
Why?
Kwa nini?
Because you won't have a free time to worship God.
Kwa sababu unaweza usiwe na muda, ukawa na usiwe na uhuru wa wewe kumwabudu Mungu.
So God says, you will not go to work that place.
Kwa Mungu anasema hautakiwi kwenda katika eneo sehemu ile, hautakwenda kufanya kazi pale,
And you will not go to work there. I'll find you another job.
nitakutafutia kazi nyingine
And it will be better than that one.
na itakuwa nzuri zaidi ya ile.
And because you do not want to listen to God,
Na kwa sababu hautaki kumsikiliza Mungu,
you say, no, I will go to work there.
hapana, nitaenda kufanya kazi pale.
Then you are fired 1 month or 2 months, and every time when you entered in that job, you had no peace.
Na unafukuzwa kwa ndani ya mwezi mmoja au miwili, na katika kila muda uliokuwa ukienda katika ile kazi unakosa amani.
Hallelujah.
Haleluya.
Why am I not feeling peace like other people?
Kwa nini sisikii amani kama watu wengine?
You did not listen to God. You wanted God to listen to you.
Haukumsikiliza Mungu. Ulimtaka Mungu akusikilize wewe,
And because you did not want to listen to God,
na kwa kuwa hautaki kumsikiliza Mungu,
you were not led by the Holy Spirit, and you were not led by Him.
hautaongozwa na Mungu
And we were not led by Him.
na wala haukuongozwa naye.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. But if you listen to God, the Bible says in Romans chapter 8, verse 14,
Lakini kama utamsikiliza Mungu, Biblia inasema katika Warumi sura ya 8 mstari wa 14,
whenever you listen to God,
jinsi utakavyokuwa ukimsikiliza Mungu,
because those who are led by the Spirit of God
kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
are sons of God. That is say in the other ways, you are no longer conforming to God's will.
Hiyo ni kusema kwa maneno mengine, wewe hautokwenda sawa na mapenzi ya Mungu,
And you cannot be called a son of God if you are not having a habit of listening to Him.
na hauwezi ukaitwa mwana wa Mungu kama hauna tabia ya kumsikiliza Mungu.
So to have a power to be called a son of God, you need to listen to Him.
Kwa hiyo kuwa na nguvu ya kuitwa mwana wa Mungu unatakiwa kumsikiliza.
Hallelujah.
Haleluya.
So sometimes you want to start a business somewhere,
Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukataka kuanzisha biashara sehemu fulani, na Mungu anakwambia
and God tells you, no, this place is not good for you.
hapana, hii sehemu sio salama kwako.
I had a lot of people saying that this is a good place for me.
Na watu wengi ambao wanasema eneo hili ni zuri kwangu.
And many people have said, if someone will come to invest in this place, this is a vital and good place.
Na watu wengi wanasema kama mtu akija akawekeza katika eneo hili, ili eneo linaweza kuwa la muhimu kwake.
Why can't I obey those people? Because so many people are talking about this.
Kwa nini nisiwasikilize watu, nisiwatie watu? Kwa sababu watu wengi wanasema ile eneo ni zuri.
I should listen to them.
Ninatakiwa niwasikilize.
But you hear the voice of God like an audible voice.
Lakini naisikia sauti ya Mungu kama sauti ya kunong'oneza.
Hallelujah.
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 Please, you're delivering.
Tafadhali, unaangamia.
Don't go that place.
Usiende katika eneo lile.
That it's not good for you.
Sio zuri kwako.
You know, a lot of people are passing here. I can get a lot of customers. No.
Unajua watu wengi wanapita hapa, nitapata wateja wengi. Hapana.
Listen to God.
Sikilize Mungu.
Listen to God.
Sikilize Mungu.
Listen to God.
Sikilize Mungu.
You will be led by Him.
Utaongozwa naye.
Then if you listen unto Him,
Tena kama utakapomsikiliza Mungu, utaenda katika eneo jingine, kuanza katika eneo lile.
you go in other place to start in that place. Sometimes because you are led by the Holy Spirit, you are led by Him. Although there are so no many people who are just passing through that place,
Wakati mwingine kwa kuwa unaongozwa na Roho wa Mungu, unaongozwa na yeye, hata kama hakuna watu wengi wanaopita katika eneo lile,
you will be the only one who has that business, and a lot of customers will be coming from various places, will be coming to that place.
utakuwa wa kipekee ambaye una biashara eneo lile, na watu wengi watakuja kutoka maeneo mbalimbali kuja kupita katika eneo lile.
And every person who comes in that place
Na kila anayekuja katika eneo lile
will understand your name in a great way.
atalielewa jina lako kwa njia ya ajabu.
You enter in a place, you started to, when you, even the children say, go to the shop of Mangi, Mangi's shop.
Hata watoto sio akisema nenda kwenye duka la Mangi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mangi.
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 Even though the daladala they put even the station, they call it Mangi Station.
Hata daladala wataweka kituo pale, watakiita kituo cha Mangi.
Then they said to Mangi, to Mangi, to Mangi, to Mangi.
Alafu watasema kwa Mangi, kwa Mangi, kwa Mangi, kwa Mangi.
So they started to think, who is that Mangi?
Kwa hiyo wataanza kufikiria Mangi ni nani?
Is the same Mangi who listened to God, decided to go to the other place where God was directing him to go.
Ni Mangi yule yule aliyemsikiliza Mungu na kwenda katika ile eneo ambalo Mungu alimuelekeza aende.
And automatically his name has become popular because he decided to listen to him.
Moja kwa moja jina lake linakuja kuwa la kujulikana sana kwa sababu aliamua kumsikiliza Mungu.
Why has it become popular?
Kwa nini jina hili limekuwa maarufu?
Hallelujah.
Hallelujah.
Because he decided to listen to God.
Kwa sababu aliamua kumsikiliza Mungu.
So today your name can be popular.
Kwa hiyo leo jina lako linaweza kuwa maarufu.
Why has your name has become popular to all men?
Kwa nini jina lako limekuwa maarufu zaidi ya majina mengine?
Because one day you decided to listen to God.
Kwa sababu siku moja uliamua kumsikiliza Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't go to study this thing.
Usiende kusoma kitu hiki.
I want you to study this thing.
Nataka usome kitu hiki.
And because he decided to listen to him,
Na kwa sababu umeamua kumsikiliza,
he has made your name to be popular.
amelifanya jina lako kuwa maarufu.
Don't go to work in that place.
Usiende kufanya kazi eneo lile,
Although they pay a lot of money, I want you to go to that place.
ingawa wanalipa pesa nyingi. Nataka uende kwenye eneo lile,
You have a little money.
unakwenda kuwa na pesa chache
Then in that place you were desiring.
kuliko lile eneo lilokuwa unatamani.
Why am I sending you in that place
Kwa nini nakutuma katika eneo lile
where they pay even a little money?
ambapo analipa ujira mdogo?
Hallelujah.
Hallelujah.
I want you to learn something.
Na kutaka wewe kujifunza kitu fulani, na kutoka katika ule muda
And from that time, you are going to invest in the same thing.
utakwenda kuwekeza kitu kingine,
And you are going to employ other people. You will no longer continue to be employed. You are going to employ other people.
na utakwenda kuajiri watu. Hautakuwa umeajiriwa, ila utawaajiri watu.
From that time, you will work for 5 years.
Kutoka katika muda ule utafanya kazi kwa miaka 5.
It's okay, you'll be paid a little money.
Ni kweli utalipwa ujira mdogo, lakini
But I'm going to give you a good experience.
nakwenda kukupa uzoefu mkubwa, na Na huo uzoefu
And that will make you to invest into starting a certain capital.
na utakufanya wewe kuwekeza na kuanzisha mtaji mkubwa.
And from that time, when you go out of that place, you are going to be employer and not employee.
Na kutoka katika muda ule utakapoenda nje ya eneo lile, utakuwa ni mwajiri na sio mwajiriwa.
Hallelujah.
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 So I'm sending you there.
Kwa hiyo nakutuma pale,
Although they are paying a little money, but I want you to make you an employer and not employee.
ingawa analipa ujira mdogo, lakini nataka nikufanye kuwa mwajiri na sio mwajiriwa.
You will be living to that place, but you'll be living as employer and not employee.
Ondoka katika lile eneo, lakini utaondoka eneo lile kama mwajiri na sio mwajiriwa.
Why?
Kwa nini?
Because you decided to listen to God.
Kwa sababu uliamua kumsikiliza Mungu.
People will wonder with you.
Watu watashangaa,
Who is that person?
huyu mtu ni nani?
Is that person we knew before,
Ndio yule mtu tuliyemjua awali
who was even not able to talk?
ambaye hakuwa hata na uwezo wa kuongea.
How many times God has been talking with you and you do not want to listen to him?
Ni mara ngapi Mungu ameongea na wewe lakini hautaki kumsikiliza?
And sometimes when he talks through people like Pastor Ndei, you decide to judge and you do not want to listen to him.
Na wakati mwingine anapoongea na wewe kupitia watu wake kama Mchungaji Ndei, unaanza kujikuhoji na wala hautaki kusikiliza.
Why can't you listen to God?
Kwa nini hautaki kumsikiliza Mungu?
Because sometimes he cannot come to talk with you like how he talked with Moses.
Kwa sababu wakati mwingine hawezi kuja kuongea na wewe kama alivyoongea na Musa.
Sometimes he wants Pastor Ndei to talk on behalf of him.
Wakati mwingine anataka Mchungaji Ndei aongee badala yake.
So why can't you listen to him?
Sasa kwa nini hautaki kumsikiliza?
When will you start to listen to him?
Lini utaanza kumsikiliza?
Can you start today?
Unaweza ukaanza leo?
How many decided to start today to listen to him?
Wangapi wanatamani kuanza leo kumsikiliza Mungu?
I want you to sing that song.
Nataka uimbe wimbo ule wimbo.
You know, I will choose another song because this song, when I sing, many people start to celebrate it.
Hapana, nataka niimbe wimbo mwingine kwa sababu napokuwa naimba ule wimbo watu huwa wanaanza kucheza.
When I want them to celebrate a lot,
Nataka watu wacheze sana
because I can see
kwa sababu naweza nikaona,
people, I enthusiasm, they have a zeal to celebrate today.
unaweza kuona watu wanakuwa na shauku ya kucheza leo.
No, I want you to sing that song, another song, not this one.
Hapana, nataka uimbe wimbo mwingine, sio wimbo huu.
Do you desire celebration than people to be moved by the Holy Spirit
Unatamani kuona watu kucheza zaidi ya watu kuongozwa na Roho Mtakatifu
and God to meet you with the needs of His people?
na Mungu kukutana na watu wake?
No, I want people to celebrate.
Hapana, nataka watu wacheze.
That's why I want to this song and not that song.
Ndio maana nataka wimbo huu na sio wimbo ule.
Then from the time you decided to listen to Him, you sing that song God wanted you to sing.
Na kutoka katika ule muda ambao umeamua kusikiliza kuimba ule wimbo ambao Mungu anataka uimbe,
From instantly you see the sign and the wonders start to move in the midst of the people of symposium or just in that congregation.
ndio ule muda ambao utaanza kuona ishara na maajabu vikitembea katikati ya watu ambao wanakaa kusikiliza ule wimbo.
Why?
Kwa nini?
People are healed.
Watu wanaponywa.
You see the lame are standing saying, I was a lame, now I'm healed. Yeah.
Unaweza kuona viwete wanasimama wanatembea kwamba nilikuwa ni kiwete lakini sasa naanza kutembea, nimeponywa.
Only by singing.
Kwa kuimba tu.
Hallelujah. Why did it happen?
Kwa nini hili limetokea?
Because you listened to God.
Kwa sababu ulimsikiliza Mungu.
Don't sing this song.
Usiimbe wimbo huu.
I want you to sing another song and have picked this song and not that one you want.
Nataka wimbo mwingine, na nimechagua wimbo huu na sio huu hapa.
But because people want to see and want to, and they have the problem of positions and being uplifted by people.
Na kwa sababu watu wanataka kuwa na nafasi kubwa na wanasifiwa na watu,
And because of that problem, they do not want to listen to God.
na kwa sababu ya tatizo hilo hawataki kumsikiliza Mungu.
They want to choose their choice.
Wanataka kuchagua chaguo lao.
Romans chapter 8 verse 16.
Warumi sura ya 8 mstari wa 16.
The Spirit himself testifies with our spirit that we are God's children.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
The third point, which is very important, when you listen to God, He is going to solve the difficulties.
Pointi yangu ya tatu ambayo ni ya muhimu sana, unapomsikiliza Mungu atakwenda kutatua matatizo
He's going to solve all hardship you are passing through.
na atakwenda kutatua ule ugumu wote unaopitia.
Sometimes the hardship in working place,
Wakati mwingine kuna ugumu katika eneo lako la kazi, wakati mwingine katika ndoa yako,
sometimes in your marriage, sometimes in our country.
wakati mwingine katika nchi yako.
When a person who is a leader in high level in our country,
Anapokuwa mtu ni kiongozi katika nchi fulani, haleluya,
hallelujah, is a high leader, hallelujah, when he has a habit of listening to God,
ni kiongozi mkubwa, haleluya, anapokuwa na tabia ya kumsikiliza Mungu,
God can decide to remove all hardship in a country.
Mungu anaweza kaamua kuondoa ugumu wote katika nchi ile.